Mambo vipi? Ni siku ya Jumanne tarehe 17 mwezi Oktoba mwaka 2023. Timu ya taifa ya soka Harambee Stars jana ilijitahidi kuambulia sare ya 2-2 na Urusi katika mechi ya kirafiki ambayo ilichezwa Uturuki. Inaonyesha kwamba mechi za kirafiki zimesaidia pakubwa kuboresha viwango vya soka nchini Kenya. Najua wengi wanaweza sema kwamba Urusi ilikuwa imepigwa marufuku na imekuwa nje kwa muda mrefu, lakini huwezi linganisha viwango vya soka nchini Kenya na taifa la Urusi, miongoni mwa mataifa ambayo yana misingi bora ya kukuza soka barani Ulaya, na Kenya bado tunajitahidi angalau pia tufikie viwango vya juu. Ni maandalizi mazuri sana kwa michuano ya kufuzu kombe la dunia ambayo itaandaliwa mwezi Novemba. Mabao ya Kenya yalifungwa na Anthony Akumu pamoja na mshambuliaji Masud Juma. Tukivuka boda katika michuano ya kufuzu kombe la Euro mwaka 2024, Ureno ilitandika Bosnia 5 bila jibu, huku Cristiano Ronaldo akicheka na wavu mara mbili kwa mpigo na kuonesha kwamba hakuna zaidi yake katika ufungaji wa mabao duniani hivi sasa. Wengine waliofunga mabao ni kiungo wa Manchester United Bruno Fernandes, Joao Cancelo na pia Joao Felix ambaye anachezea klabu ya Barcelona. Mechi kati ya Ubelgiji na timu ya taifa ya Uswedi kwa bahati mbaya haikukamilika, ilibidi isitishwe baada ya wachezaji kwenda mapumzikoni kutokana na tukio ambalo lilitokea kabla ya mechi hiyo. Mashabiki wawili wa Uswedi waliuawa kwa kupigwa risasi katikati wa barabara za jiji la Brussels nchini Ubelgiji. Ni uchunguzi bado unaendelea hivi sasa, lakini ni kisa cha kusikitisha. Tumepata taarifa kutoka kwa shirikisho la soka barani Ulaya UEFA wakizungumza kuhusiana na kusikitishwa na tukio hilo, na tutasubiri kuona kutakwenda vipi, lakini ilikuwa ni hali ya majonzi katika uwanja sa mashabiki wa timu ya taifa ya Uswedi, wachezaji wa Kadinda kurejea uwanjani, mechi ikiwa bado inaendelea baada ya kipindi cha kwanza ikiwa ni sare ya bao 1-1. Hebu sasa tutupie jicho shughuli ya ununuzi na umiliki wa klabu ya Manchester United. Kwa sasa sote tumebaini kwamba mtu ambaye ombi lake litakubaliwa ni Mwingereza, afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Ineos ambaye ni Sir Jim Ratcliffe. Alikuwa ametuma ombi la kununua hisa asilimia 25 za klabu ya Manchester United, na inaaminika kwamba ifikapo tarehe 19 mwezi huu, yani siku ya Alhamisi, basi bodi ya klabu hiyo itakuwa imekaa chini na kupiga kura kuamua kama ataruhusiwa kununua hisa asilimia 25. Inaaminika kwamba hela atakazotoa Sir Jim Ratcliffe ni takriban pauni bilioni 1.3, hela ambazo asilimia 33 zinaaminika zitakwenda kwa wamiliki wengine wa klabu hiyo. Familia ya Glazer ingali itasalia na sei katika timu hiyo, na katika umiliki wa Sir Jim Ratcliffe inaaminika kwamba atakuwa na uwezo wa kuamua masuala muhimu kama vile meneja Erik ten Hag na hatima yake, na pia masuala ya wakurugenzi wa klabu ya Manchester United. Pia inasemekana lengo lake la kwanza ni kufanya ukarabati na kuboresha viwango vya uwanja wa nyumbani wa Red Devils ambao ni uga wa Old Trafford, na miongoni mwa mambo ambayo yatatekelezwa ni kuongeza idadi ya mashabiki kutoka 77,000 hivi sasa hadi mashabiki 90,000. Kumbuka bwenyenye wa Qatar Sheikh Jassim bin Hamad Al Thani alijiondoa hiyo juzi baada ya kutoafikiana yeye na wamiliki wa hivi sasa ambao ni familia ya Glazer kuhusiana na ununuzi wa klabu hiyo. Lengo lake Sheikh Jassim ilikuwa ni kununua rasmi klabu hiyo asilimia 100, na alikuwa yuko tayari kutoa takriban pauni bilioni 6 ili kuimiliki rasmi Manchester United. Mbali na hapo ni kwamba ilikuwa inasemekana ametenga takriban pauni bilioni 1.5 kufanyia marekebisho timu hiyo na kuboresha viwango vya Red Devils. Inaaminika kwamba alikuwa tayari pia yeye kuongeza mashabiki ama idadi ya mashabiki katika uwanja wa Old Trafford. Vile vile alikuwa yuko tayari kuboresha uwanja wa mazoezi wa Manchester United ambao unafahamika kama Carrington. Vile vile alikuwa pia anapanga kutenga hela ambazo zitashughulikia madeni, yani kulipa madeni yote ya Manchester United ambayo inaaminika hivi sasa ni takriban pauni bilioni 1. Na mwisho kabisa, jambo ambalo ilikuwa pia ni jambo bora ambalo angefanya ni kuanzisha miradi ambayo ingefaidi pakubwa jamii ya Manchester United.
Ni hatua ambayo inaonekana kuwaghadhabisha mashabiki wengi wa Manchester United ambao wangependelea atakayenunua klabu hiyo awe ni Sheikh Jassim bin Hamad Al Thani, maanake alikuwa na uwezo wa kuingiza hela ambazo zingetumika kusajili wachezaji wakubwa na kurejesha hadhi ya timu hiyo. Fununu hii leo zinaarifu kwamba Sheikh Jassim amebadili dira hivi sasa na anapanga kuinunua klabu ya Tottenham Hotspur endapo ataruhusiwa. Familia ya Glazer wamekuwa wamiliki wa Manchester United kwa kipindi cha miaka 18 hivi sasa tangu mnamo mwaka 2005 walipoinunua kwa takriban pauni milioni 800, na endapo angekubali kumuuzia Sheikh Jassim bin Hamad Al Thani kwa takriban pauni bilioni 6, basi ingekuwa ni faida kubwa kwa wao. Inaaminika kwamba hakuna klabu ambayo inafikia thamani hiyo, ingekuwa ni rekodi duniani, haijawahi tokea. Ingawa Sir Jim Ratcliffe hivi sasa ananunua hisa asilimia 25 pekee, inaaminika kwamba lengo lake ni wakati mmoja kupata nafasi ya kuimiliki rasmi Manchester United.